Mtazamaji wa Global TV, mwili wa marehemu sasa unatolewa hapa, mwili wa Dida kwenye msikiti huu tayari kwa kwenda kuzikwa. Kama uonavyo, waombolezaji ni wengi, ni majonzi, watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele, na mwili ndio unatoka kwenye msikiti huu moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Watu ni wengi kweli kweli, na hili ndio jeneza ambayo limebeba mwili wa marehemu Dida. Ni vilio wa kina mama. Tazama watu wengi. Mwili wa marehemu ndio unapita hapa ikiwa barabara imefunguliwa kwa ajili ya kwenda kuweza kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Global TV, kama unavyoona jeneza ni hili hapa ambalo limebeba mwili. Sasa ni wanakwenda kidogo kidogo kwa ajili ya kwenda kumzika. Tazama jinsi ambavyo wakina mama wakimlilia. Tazama, hawa ni wakina mama ambao wamejitokeza kwa wingi wakija kumsindikiza mpendwa wao. Ni vilio, huzuni ndio ambao imetawala wakati mwili wa marehemu ukiwa umetoka hapa msikitini kuelekea kwenye makaburi ya Kisutu. Hawa ni baadhi ya waombolezaji ambao wapo na tayari wanakwenda kwa ajili ya kuweza kwenda wanamuaga mpendwa wao Dida Shaibu aliyekuwa akitangaza kwenye kipindi cha Mashamsham ya Wasafi FM. Global TV tuko hapa, lakini pia watu mbalimbali kama unavyoona watu mashuhuri wako hapa kwa ajili ya kuweza kumsindikiza mpendwa wao, na mambo ni mengi kweli kweli. Tazama, endelea kutazama. Kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, mambo ni muda ndio huu ambapo watu mbalimbali, watu mashuhuri na wasio mashuhuri wamejitokeza, hususan wakina mama ambao wanapenda kusikiliza kipindi cha Mashamsham. Wapenzi walikuwa wakivutiwa na utangazaji wake aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM Dida, lakini pia Esma huyu hapa dada yake na Diamond Platnumz. Huyu hapa kama unavyomuona Esma dada yake na Diamond. Hapa tunaelekea kuhakikisha kwamba ndivyo tunaelekea watazamaji Global TV. Tazama jinsi ambavyo watu wamejitokeza, lakini Mboni Masimba naye amekuja kwa ajili ya kuweza kumwaga Mboni Masimba huyu, na hawa ni watu mbalimbali ambao wamejitokeza. Mtazamaji wa Global TV, hapa sasa tukiwa tunaelekea kwenye makaburi ya Kisutu kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mpendwa wao. Na hili ndio jeneza ambalo limebebwa kama unavyomuona mabango akiwa mbele kabisa jeneza, lakini Zembwela akiongoza jinsi ya namna gani inakuwa.
Washapungua.
Mtazamaji wa Global TV, kama uonavyo, hili ndio jeneza ambalo itapumzishwa mpendwa wetu. Watu ni wengi ambao wamejitokeza kwa namna yake kwa ajili ya kwenda kumsindikiza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.